Bwana Yesu asifiwe. Andika kilicho ndani ya sauti, kilicho ndani ya sauti. Sio tu sauti, sauti inatosha kama umekipata kilicho ndani ya sauti. Ukiambiwa njoo, usipokuja maana yake umesikia, lakini kilicho ndani ya sauti ni ujumbe wa wewe kutoka ulipo ufike hapa hujakipokea. Kwa hiyo Mungu leo anataka ukajifunze kilicho ndani ya sauti. Kitakachokuwa ndani ya sauti kitakusababisha kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho ndani ya sauti kitakusababisha kutii. Na andiko letu la utangulizi ama maandiko ambayo tutatembea nayo ni ushuhuda ama historia ya mtumishi wa Mungu Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza. Tutajifunza kilicho ndani mwa sauti na nikuhakikishie hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Nitasoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanza tu kwa utangulizi, hapa Samueli alipokuwa amelala ndipo mama yake alipokuwa akiombea. Na mama alipokuwa akiomba ndipo Mungu akamtokea. Akamtokea na kumwambia mwakani majira kama haya. Mungu alimtokea kupitia Eli, akamwambia mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Samueli akawa amelala hapo hapo, lakini alipoitwa na Mungu akamuitikia Eli. Mungu anataka ukaijue sauti inayokuita na kilicho ndani ya hiyo sauti, ili usije ukaitwa na Mungu ukamuitikia Eli. Leo tuna watu wengi sana duniani ambao wameitwa na Mungu lakini bado unamuitikia Eli. Eli alikuwa ni kuhani mkuu mwenye watoto ambao walikuwa hawajautunza ushuhuda wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka kufanya replacement. Wakati Mungu anataka kufanya replacement, akawa anamuita mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa akimuita mtoto, alikuwa anamuitia kutokea ndani. Lakini unapoitwa kutokea ndani, sauti wewe unaisikia kwa nje. Unasema, nimesikia kama naitwa, lakini sauti inatokea ndani. Ndio maana mtu mwenye roho ya hofu aachi kuitwa na vitu vya ajabu. Nasikia nimesikia kama wananiita, lakini kimsingi hawakukuita, ni hofu. Sasa Samueli alikuwa anaitwa na sauti ya ndani, akawa anasema mimi hapa, alafu anakwenda kuitika kwa Eli. Bwana Yesu asifiwe. Anaitika kwa Eli kwa sababu ndio sauti ya baba ya kipekee ambayo amewahi kuisikia. Kumbuka Samueli hakukaaga na baba yake mzazi, alitolewa kama sadaka hekaluni. Kuna watu wameokoka na hawajajua wito wao kwa sababu bado mpaka saizi wanamuitikia Eli. Na Eli amekushika sana kwa sababu unafanya utumishi katika hekalu. Utumishi katika hekalu unaweza kuwa ni kazi ulioajiriwa, na Eli anaweza kuwa ni mwajiri wako, lakini ndani Mungu anaita Samuel, Samuel. Na wewe kimsingi unaitika mimi hapa. Ndio maana asubuhi unaamka unakwenda kazini, asubuhi unaamka unakwenda kwenye biashara, lakini uhalisia wa maisha yako umebebwa na sauti ambayo imekuita. Uhalisia wa mafanikio yako umebebwa na sauti iliyokuita. Kilicho ndani ya sauti ndicho kinacho determine wapi utakwenda. Tukiitikia sauti, tusiposikia ile sauti imebeba nini, hatuwezi kufikia hatima ambayo Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Muda mrefu sana wa nyuma niliwahi kuota niko juu ya gorofa refu sana. Alafu nilipokuwa kwenye ile gorofa likaja gari jeupe zuri sana chini, ndani yake alikuwa Yesu na malaika mmoja ambaye ana macho huku kote. Na huyo malaika ndo alikuwa anaendesha. Ilikuwa ni ndoto. Na it was a vision, it was a live vision. Nilipoota ile ndoto nikamwona Yesu anaongea na waandishi wa habari wengi, anawaambia wale waandishi wa habari maneno mengi, lakini yeah. Nikaanza kushuka kule gorofani, alafu neno la mwisho nikasikia Roho ya Yesu anawaambia wale watu, anawaambia mwambie Yusto atajaribiwa wiki 3. Baada ya hizo wiki 3 nitamuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaamka kwenye yale maono, kitu cha kwanza kilichotokea ni kuvunjika simu, na simu ndio kitu cha pekee nilichokuwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza naamka navunja simu, nikapewa nyingine ya msaada ikavunjika.
Na nikaanza kupoteza vitu, nikaanza kupoteza vitu, nikaanza kupoteza, lakini ile ndoto ilikuwa inanitia moyo, nilisikia wiki 3. Kwa hiyo nikawa katika ile ndoto nasubiria wiki 3 ziishe, Bwana Yesu apewe sifa, mambo haya yakae sawa. Lakini mambo yalivyoisha wiki 3, vimeisha vitu vyote, kila unachokitegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, kuna watu mmeitwa na mmeshaambiwa mtajaribiwa kwa urefu gani, lakini kwa kuwa hamjasikia kwenye ulimwengu wa roho mlivyoambiwa, ndio maana mnakata tamaa. Ukisikia ulichoambiwa na ukikielewa ulichoambiwa na ulichoambiwa kikiachilia kile ambacho ulitakiwa kukibeba, hauwezi kukata tamaa. Nakumbuka nilikuwa naomba, nimepiga magoti, nimeegemea kitanda, na moja ya vitu ambavyo vilifanya nivunje simu ni hasira wakati naomba. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikapiga pep, na ni Samsung mnazijua, Bwana Yesu apewe sifa. Kioo cha Samsung unakijua, Bwana Yesu asifiwe. Nilikiuma vizuri, naamka naipeleka ile simu kwenda kutengeneza, naambiwa kioo ni 500,000. Nikamwambia niangalie kwanza mimi mwenyewe. Hali yangu ilikuwa sio ya kunijibu vile, angeniambia tu ondoka, huyu mgonjwa amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ondoka, huyu hawezi kupona. Akaniambia ni 500,000, nikaiweka hapo kwa sababu siwezi kuitengeneza. Na next time nilikuwa naenda kutoa simu Tigo Pesa. Imagine unaenda kutoa simu Tigo Pesa ndio ya mwisho home and abroad. Na ile simu ya kutolea inavunjika na yenyewe. Nikaenda kumwelezea mtu kwake ambapo yupo, nikaegemea sinki lake. Nilipoegemea sinki jipya likavunjika. Nilipotoka nikamwambia Mungu, nilikuwa na watu nawaombea wengi, nikamwambia Mungu, kama mikono yangu inavunja vitu usiitumie kuponya watu. Sitaki tabia za kwenda watu naombea wanapona, alafu vitu navunja. Na yule mtu alifurahi akaniambia, usijali mtumishi, nimekusamehe, si unajua wapendwa. Acha acha tu, acha tu. Lakini hakuli replace tena kwa sababu na yeye hali yake ilikuwa si hali. Lakini nilikiona kile kitu kwenye maono. Niliambiwa kwenye maono, nilisikia sauti ya Kristo ikiniambia, ikisema nitamjaribu wiki 3. Kuna mtu upo hapa umeambiwa utajaribiwa kiasi gani, lakini ndani yako umeshindwa kuelewa sauti. Wacha nikuelezee kati ya roho, nafsi na mwili. Kama upo hapa unataka kuwa milionea, rohoni we tayari ni milionea, lakini nafsi yako inahitaji maarifa ili mwili wako uweze kukupeleka katika umilionea. Kwa hiyo unaposahau ndoto ama unaamka unasema sikumbuki nilichokiota, roho wako anakuwa anakijua, lakini nafsi ameshindwa kumsukumia mwili ili kuweza kukielewa. Ndio maana anasema sijui imekuwaje, kimetoka. Kwa hiyo kimetoka kwa sababu roho anacho, lakini mwili hana. Biblia inasema Yesu alipokuwa anakaribia kupanda msalabani alizungumza akasema, roho iko radhi lakini mwili ni mdhaifu. Maana yake roho yangu hii radhi kwenda msalabani, lakini mwili wangu unaogopa misumari, mwili wangu unaogopa fimbo. Roho yako inaelewa unapotakiwa kwenda. Ndio maana ukishakufa ama ukiwa karibu na kufa, nafsi yako inaanza kufunuliwa ukweli wa mambo. Ndio maana unakuta hata mtu mkorofi akiwa karibu na kufa anasema niitieni mchungaji. Yule yule mchungaji aliyekuwa akimtukanaga, yule yule mchungaji aliyekuwa akimkejeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana wa kiume mmoja alidumu katika tabia ya ushoga muda mrefu. Alikuwaga family friend muda mrefu sana huko nyuma, na wakati anakaribia kufa aliitisha maombi, akasema mtafuteni, nadhani alitamka akasema mtafuteni Yusto, mtafuteni nani, wakatafutwa watumishi. Alipomaliza kwa toba, imagine ni shoga, alipokuwa anamaliza kuongoza sala ya toba akasema anamuona Yesu. Sasa kutokana na tabia zake, na alikuwa ni maarufu, kwa hiyo tabia zake zikafanya hata watu wasimwamini, lakini kuto kumwamini ama kumwamini hakujalishi. Alikufa akisema namuona Yesu chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomfanya amtafute Mungu mwishoni wakati alikuwa ni dini nyingine ni roho. Alikuwa anajua kwa hatua hii tuliofika siwezi kutoboa, siwezi kupona. Na afu huyo huyo roho ana taarifa ya Mungu. Kwa kuwa ana taarifa ya Mungu akatafuta atakaye ni linki na huyu Mungu. Maana yake your soul knows a lot, your spirit knows everything, your body knows by limit. I repeat, your soul knows a lot, your spirit knows everything, and your body knows by limits. Roho yako inajua mambo yote, nafsi yako inajua mambo mengi, alafu mwili wako unajua kwa kiasi.
Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu ili ainspire roho inayojua mambo yote ituletee kwenye nafsi kupitia elimu ili mwili ufanikiwe. Kwa hiyo mpo hapa watu wengi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Mungu basi haya mambo anayafichaga ili wengine labda wasijivune ama hata usitokee mpasuko. Lakini Mungu akikufunua macho utaona manabii wengi Yada humu ndani. Manabii ni wengi, watumishi ni wengi. Amina. Lakini anayesimama madhabahuni ni mmoja, na waliokubali wito katika waliokaa ni wachache. Ila deep inside, even when they say maybe you are a prophetess, huyu naye ameanza tena hizo habari. Ameanza, unasema ndani yako ameanza hizo habari kwa sababu ni habari roho yako inazijua. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time when we are committing something which is wrong, tunajidai kwamba mimi nilikuwa sijui kama ni kibaya. No, tunajua. Roho anajua. Nafsi anajua, lakini mwili anakuwa mdhaifu, labda ule muda ana commit kitu kibaya, anaenda kwa mganga akijua ni kibaya. Kwa hiyo Mungu anachomwambia Samueli hapa, anamuita Samueli, lakini Samueli sikio lake ama moyo wake umemwelekea mtu mwingine, umemwelekea Eli. Na kuonyesha kwamba amemwelekea Eli, aliitika as much as 3 times. Samuel, Samuel, anasema mimi hapa. Alafu akisema mimi hapa, anaenda kwa binadamu. Kuna mtu Mungu amekuita Samuel, Samuel, umekwenda kwa binadamu. Kuna mtu Mungu amekwambia Samuel, Samuel, hujahama hiyo sehemu. Mungu amekwambia Samuel, Samuel, haujafanya kile alichokwambia, na bado hataacha kukuita. Bwana Yesu asifiwe. Hataacha kukuita. Hata ibada ya leo ni sauti, lakini Mungu hataki usikie tu hii sauti, anataka upokee kilicho ndani ya sauti. Kupokea kilicho ndani ya sauti ni zaidi ya kuitika amina, ni kuanza katika utekelezaji, kuomba according to the push you see, you feel inside. Kuomba according to what God is calling you to do. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikiwa mhudumu kanisani nilishakuwa nimeanza kupractice kipawa changu. Nilikuwa namwombea siku mtu kwa mara ya kwanza ndo nasikia jina linavyotoka ndani ya mtumishi, unamtajia mtu fulani ni nani, nilishangaa sana. Nikaletewa jina alafu nikaambiwa muulize huyu binti huyo ni nani. Nilipomuuliza akashtuka, akaniambia huyo ni mtoto yatima tulikuwa tunamlea nyumbani. Nikamfikishia ujumbe Mungu alioniambia kutokea pale kanisani kwetu, kwa mchungaji akiombea watu wakidondoka, ukifika kule juu kwenda kuombea umchague mtu wa kukuombea. Yule mtu, wale watu ambao unawapa jumbe zao za kinabii, wakipelekwa kule juu, hata kama wako na hali mbaya vipi, watajitetea, watasema tunamtaka fulani, tusaidie tu, tusaidie, tunataka tuombee na fulani, kwa sababu tuna mwendelezo wetu. Amina. Kuna vitu aliniambia nusu. Vitu gani? Kwa watu wadadisi sana wanasema basi kaeni upande. Kuna vitu aliniambia nusu mchungaji, watumishi wa kule, wazee wa kanisa ndio walikuwa wanawapanga watu wanaoombea. Kwa hiyo mhudumu nikajikuta niko busy kule, na mchungaji pia alikuwa ananipenda kukaa karibu naye. Kwa hiyo najikuta naombea huku na kuwepo na huku, naombea huku na kuwepo na huku. I was practicing what I saw inside of me. You are a millionaire but you are not living like a millionaire. Haujui masoko ya kimataifa, haujui vitu vinavyoendelea kimataifa, ni vitu vichache sana umeanza kujiandaa kimataifa. Jamani watakatifu, niliwahi kusema madhabahuni, mlango wa kwanza wa taifa ni fedha yake. Una fedha ngapi za kimataifa unazoziombea ama zipo kwenye wallet yako? Una fedha za mataifa mangapi? Na ukiwa na fedha ya taifa kubwa kuliko lote, maana yake una mlango wa mataifa yote. That is why you see many rich people ama many people who have dreams to be rich wana akaunti za dola na wana dola kwenye wallet. Kanisa, umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. I'm not preaching a certain country, I am preaching the reality of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia kwa jina la Yesu. Ukaisikia hiyo sauti, maana ninavyosikia ni kwamba kuna watu hata leo umeitwa. Hata sasa hizi unavyosikia hivi umeitwa. Wewe sio mfanyabiashara wa kawaida, ni mfanyabiashara. Mungu hajawazuia watumishi kufanya biashara. Kwa hiyo wewe ni mfanyabiashara lakini ni mtumishi. Wewe ni mwanandoa lakini kuna utumishi ndani yako na unausikia kabisa. Ukizuiliwa baadhi ya vitu vya kimadhabahu ni kama samaki ametolewa majini. Wewe unajua kuna watu hata wakisusa hawawezi kuacha kwenda kanisani. Wakiacha kwenda kanisa fulani bado watatafuta kanisa linalofanana na kanisa lile. Kwa sababu gani? Ndani yao wao ni samaki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama samaki, lazima waishi kwenye aina fulani ya maji. Kwa mnaojua kuna samaki wanaishi kwenye fresh waters na kuna samaki wanaishi kwenye maji ya bahari, si ndio?
Kuna samaki ukimchukua labda Nile perch ambaye ana kazi kwa mnao ambao lina maji yasiyo na chumvi, alafu bahari ina maji chumvi. Ukimchukua maji chumvi ukimleta kwenye, ukimchukua kwenye maji ya kawaida ukimleta maji chumvi, hana muda mrefu anakufa. Kwa hiyo aina ya wito ulioitwa inahitaji pia aina fulani ya malezi, ndio umewekwa chini yake, na ndio maana huyakatii tamaa hayo malezi, kwa sababu ya wito ambao umeitiwa. Usishangae chini ya nabii wakiinuka manabii wengi, usishangae chini ya mwinjilisti wakiinuka wainjilisti wengi, usishangae chini ya mwalimu wakiinuka walimu wengi, usishangae chini ya wafanyabiashara. In the near future tunatakiwa tu tuna mfanyabiashara humu ndani ambaye ni milionea anayefundisha ibada. Ibada ya Jumatano anafundisha huyo mtu. Kwa sababu gani? Anaachilia mbegu za kibiashara. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuwa anaachilia mbegu za kibiashara, wafanyabiashara wadogo wanakuwa revived. Huyo mfanyabiashara ni wewe sasa hizi, na sauti inakuita Samuel, Samuel. Mwambie jirani yako Samuel, Samuel. Mwambie tena jirani yako Samuel, Samuel. Umeitika? Bwana Yesu apewe sifa. Natumia nafasi hii kukuuliza, umeitika? Ulimeshaitwa mara nyingi, umeambiwa nenda sehemu fulani. Kuna watu mna jumbe za Mungu ndani, lakini nasema sasa mimi kwa mfano mimi na ujumbe, alafu na mimi kanisani nikiombewa naanguka. Eti inaweza kupeleka ujumbe? Sikiliza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema niliwaita tangu asili. Kuwaita tangu asili, unaitwa hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaitwa hivyo hivyo na changamoto zako. Kuna manabii wameitwa tangu asili, sasa hizi kwenye macho wana magonjwa ya miti, hawaoni. Ni manabii lakini wanasikia tu, ni manabii lakini macho hawaoni. Tangu asili manake Mungu anakuita tangu amekufunga macho, alafu anakuanza kukusafisha macho yako kidogo kidogo, anakupeleka mbele kidogo kidogo, anakufikisha pale alipokusudia. Akiona kuna mbegu ya pride anakupiga chini, unaanza upya. Bwana Yesu apewe sifa. Akiona kuna mbegu ya pride anakudisappoint ili umtafute. Kwa hiyo umeshakuwa disappointed 3 times. Umekuwa disappointed multiple times. Unasema Mungu ni nini? Mungu anakujuaga ukipataga ila unavyojisahau. Mungu anakujua ambavyo ukiinuka ghafla unavyotoaga ushuhuda. Ushuhuda wako hujabeba ushuhuda, umebeba pride. Kuna pride na kuna self awareness. Ushuhuda wako umebeba pride. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu, yani si unajua kuna vitu vingine si hatusemage. Lakini passport yangu imekaribia kujaa. So I thank God. Mungu anakiona hicho, anajua sehemu ya kukutingisha. Amina, anakujua. Anajua sehemu ya kukutingisha ili urudi kwake, alafu anakuita tena Samuel, Samuel. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sauti inakuita na nasikia. Wakati naliandaa hili somo, Mungu ananiambia kuna sauti zimewaita. Kila mtu humu ndani ana wito. Kila mtu humu ndani ana sauti imemuita, lakini ni wachache ambao wameitikia. Kuna wengine wameitwa mara moja wamemuitikia Eli. Kuna wengine wameshaitwa mara mbili wamemuitikia Eli. Kuna mwingine hii ni mara ya 40. Mungu anasema Samuel, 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 Samuel. Unaenda kwa Samuel, na bahati mbaya unaweza kuwa na Eli ambaye hana maarifa. Eli alimrahisishia mtoto safari, akamwambia akikuita tena mwambie nena, maana mtumishi wako anasikia. Mtoto akaenda kulala mara nyingine, akaitwa Samuel, Samuel, akaambiwa nena, maana mtumishi wako anasikia. Aliposema hivyo, maagizo yakaachiwa. Maagizo ya Mungu yakaanza kuachiwa. Upo hapa na umeshaitwa, hauna diary ya wito wako. Kuna diary kwa ajili ya wito tu jamani, amina. Hiyo inaandika maono, inaandika ndoto, inaandika maelekezo ya Mungu. Ushangae watumishi tukawa tuna diary. Mimi sikushangaze nikikwambia nina begi zima la diary, hizo zishajaa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zishajaa. Nikipata maelekezo yoyote naandika pale. Nikipata ndoto yoyote, kuna waumini wa hili kanisa ambao nimeandika kwenye Biblia yangu binafsi. Kwa sababu gani? Mungu ananiambia hili ndio andiko lake, andika hapa, this is a covenant. Imagine kuna mganga amekuandika chini ya kibuyu, mtumishi wako anaambiwa muandike fulani kwenye Biblia yako. Mimi sijui hata kwa nini kwa natii hiyo sauti kwamba muandike fulani fulani kwenye Biblia yangu. Siku akifungua watu wataonaje? Bwana Yesu apewe sifa. Na huwezi kuifungua kiukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ikifunguliwa na jina la fulani, lakini ni sauti ilinisemesha na Mungu ananiambia umeandika hivyo na sitokwambia sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maelekezo Mungu atakuelekeza na hatokuambia sababu. You need to obey, you need to carry the voice of God. Pokea sauti ya Mungu kwa jina la Yesu.
Pokea sauti ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo sauti alafu kaitike siku ya leo, mwambie Mungu, nena mtumishi wako na kusikia. Shida yako ni kwamba ukipewa maono nusu unajifanya una hekima sana, sema sijayaelewa. Hakukupa nusu ili uyaelewe, yalikuwa nusu, wewe ndo unasema hujayaelewa. Maono yako hayajatimia. Amina, maono yako yako nusu. Leo usiku nimelala nimeota. Ningoja nisitaje. Those who have the Holy Spirit will not stand anywhere and begin to condemn because they have also authority in their mouth. Okay, labda niseme kuna siku naotaga ndoto ambazo zinakuaga nusu, alafu nikiamka na mimi nilikuwa nadhani zimekamilika. Mungu amekuotesha nusu ili urudi umwambie nena mtumishi wako na kusikia. Ile ndoto yako ilikuwa ni Samueli ya kwanza. Hii haya maono na huyu mtumishi anapoongea leo ni Samueli ya pili. Alafu ukifika nyumbani kuna Samueli ya tatu ambayo hiyo Samueli itakwambia fanya hivi, fanya hivi. Alafu sasa wewe utamwambia Mungu nena, maana mtumishi wako nasikia nimeota nusu. Shida ni kwamba tunajaribu kuelewa kitu ambacho hakipo ndani ya uwezo wetu kukielewa. Umeota unaendesha gari zuri sana, umeamka umemuuliza mtumishi ambaye kimsingi ana, jamani, kuna watumishi bado wako kwenye matengenezo, tuko wengi, tuko wengi kwenye matengenezo. Nimeota mtumishi, nimeota anadondoka kwenye shimo refu sana, kwambia kuwa makini sana, kuwa makini sana ukivuka barabara, kuwa makini. Mimi ni mtumishi, nikisemaga vitu lazima vitokee. Kuwa makini ukivuka barabara. Hapana, mtumishi ameshindwa kukuambia kwamba unakaribia kuingia kwenye depression ambayo inaweza ikawa haina mwisho. Kuota shimo ambalo halina mwisho maana yake ni wimbi zito sana la depression. What is depression? Mawazo yasiyoisha about the past. Bwana Yesu asifiwe. Am I right? Unaniruhusu nisome? Bwana Yesu asifiwe. Yes, hili ni darasa, naomba uniruhusu nisome ili wewe uandike. Depression is when you keep thinking about the past. Stress is when you constantly think about the present. Bwana Yesu asifiwe. Depression is when you keep thinking about the past. Stress is when you constantly think about the present. And anxiety is when your mind is focused on the future. Yani sasa hiyo focus ya future inapitiliza. Kwa hiyo inakuwa inakupa wasiwasi. Unapooteshwa unadondoka kwenye shimo lisilo na mwisho, Mungu anakujulisha juu ya depression ijayo. Maana yake hiyo ndoto ni sauti. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuleta sauti kwa njia ya picha, ambayo hiyo picha kwa mwanadamu inaitwa ndoto. That person you see in your dream is called your soul. Sijui wangapi mmefikiria hichi kitu. Wewe ndo unakuwa umelala na wewe ndo unakuwa umefumba macho, alafu unajiona wewe ndani ya ile ndoto. Anayejiona ni nani? Maana yake unamuona soul. Some of us, our souls can fly. Ndio maana kuna muda kwenye ndoto unajiona unakimbia, alafu wakikuzidia unawapaa. Ukiwa unapaa pale, maana yake roho yako ina nguvu kwa kiasi ulichopaa. Kuna watu tunapaa mpaka kwenye vimo vya wingu, alafu kuna mtu anapaa mpaka wanamshika shati. Bwana Yesu asifiwe. Umepaa na dela umeliweka hivi. Umewahi kuona? Umeliweka hivi, umelifanya hivi dela lisifunike, alafu wanakufanya namna hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, hapo bado. Hapo bado kimo chako. Kimo chako ni cha kawaida. Biblia inasema watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kwa ambao mnafuatilia mambo ya hii dunia, ambao mnafuatilia, tai anaruka futi 35,000. Futi 35,000 inaruka bombardia. Maana yake tai anaweza kuruka kimo cha bombardia juu. Anaposema tutaruka juu kwa mbawa kama tai, kuna kiwango cha kuruka tunatakiwa turuke. Mtakatifu unayenisikiliza, niangalie huku mbele vizuri. Kuna viwango vya kuruka mchawi haruki. Narudia, kuna kiwango cha kuruka mchawi haruki. Mkristo akiruka kiwango cha mchawi, mna mingo kwenye anga la kufanana, vita yenu inaendelea. Narudia, kuna mchawi anaruka kuliko wewe. Kuna mchawi anaruka kuliko wewe kwa sababu yeye ana vimo. He can go up to 200 feet. Futi 200 juu, lakini wewe unaruka futi 6, futi za mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wakichachamia wanakushika. Sasa tukivuka kiwango cha mawingu, manake we are flying above the realm of witches and wizards and warlocks. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo maana yake tunavyozidi kukaa mikononi mwa Mungu tunapandishwa vimo vya kuruka. My God. Somo likisikika hili kwa watu wanasema, mchungaji anafundisha waumini kuruka. Ndotoni watu wanaruka. Unajua kuna watu wameshaaminishwa kuruka ndotoni ni uchawi. Ukimwangalia mchungaji wako jinsi alivyovaa, afu uende ukamwambie kwamba baba anarukaga ndotoni, akamwambia ndio hayo niliyokuambia. Umetoka kanisa gani? Nimetoka kwa Prof. Basi usimalize. Usimalize, ndio maana tunawaambia msio mnaenda huko. Jamani, you can fly in the realm of the spirit. Na kitendo cha kuto kukanyaga ardhi kiroho kuna maanisha mamlaka. Hakuna aliyemwona Yesu hata siku moja akikanyaga hapa chini kwenye maono. Akija anaelea. Atakaporudi siku ya mwisho tutakapoondoka atarudi anaelea. When angels come, mighty angels wanaelea. Ukiwa unaelea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi yako, maana yake kuna mamlaka unayo zaidi ya mamlaka ya hii dunia. Pokea hiyo sauti kwa jina la Yesu. Pokea hiyo sauti ukapande kiwango kwa jina la Yesu. Ukasoar higher than warlocks in Jesus name. Ukasoar higher than witches and wizards in Jesus name. Wakikuangalia katika ulimwengu wa roho wasikuone, lakini unarukaje juu ikiwa bado hujaisikiliza hiyo sauti? Samuel alipewa neema ya taifa la Israeli kwa miaka yote aliyokuwa hai. Kwanza kulikuwa kuna nabii mwingine, pili kulikuwa kuna neno. Maana yake ukimwona Samuel umemwona Mungu. Ulikuwa ukienda Shilo umeenda on a piece of heaven on earth. Samuel alikuwa na neema ya kuenthrone na kudethrone wafalme. Alikuwa na uwezo wa kumpa mtu kiti, alikuwa na uwezo wa kumnyang'anya mtu kiti. Bia na nguvu mpaka ukimchania nguo anakutoa kwenye madaraka. Sauli alimchania nguo, wakati anaondoka akamshikia vazi likararuka. Akamwambia, rarua hii vazi langu, ufalme wako umeraruliwa na amepewa mwingine pembeni yako. Mamlaka aliyokuwa nayo ni kwa sababu ya sauti aliyoitikia. Kuna watu hawajaitika sauti ya Mungu, alafu mchawi ameitika sauti ya uchawi. Kwa hiyo ndio maana bado anakutesa. Wiki nzima Mungu ananiambia tabiri kwenye grupu, kuna mama humu ndani na mchawi. Kuna mama ana vita na mchawi, kuna dada ana vita na mchawi. Nikawa nawaona mna fly in the same realm, mna fly in the same realm. Nikasema no, I will not prophesy. Na Mungu ananiambia prophesy kwamba kuna mtu anapaa in the same realm na anakusumbua sana. Anachoniambia Mungu, you are supposed to soar high in Jesus name. Ukaruke zaidi yake kwa jina la Yesu. Unachotakiwa ni kuruka tu juu, maanake kimo anachoruka wewe anakuona na yeye haumuoni. Utakapomzidi tokuona. Nikupe mfano watakatifu, kunguru unayemwona na ukorofi wake wote, akishaanza kufika vimo fulani, mabawa yake yanazidiwa nguvu. Yakizidiwa nguvu, ili abaki salama, anabidi abaki chini for the sake of sight and safety. Sight kwa maana akizidi kwenda juu haoni chini, lakini tai anavyozidi kwenda juu ndio anavyozidi kuona chini. Kwa hiyo safety ya tai ni kukaa juu zaidi ili aone kwa vizuri. Kwa mnaojua kuna short sightedness na long sightedness. Mwenye short sightedness anaona karibu, si ndio? Long sightedness ni mpaka kiwe mbali. Kwa hiyo tai alivyoumbwa, anapozidi kukaa mbali ndio anazidi kuwa accurate. Biblia inasema wataruka juu kwa mbawa kama tai, lakini wakiwa wana neno langu ndani wamelitii. Pokea kulitii kwa jina la Yesu. Pokea hiyo sauti kwa jina la Yesu. Si kwa nini, but I sense a different anointing today. Kuna upako sauti na nasema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo sauti na ukaruke juu zaidi yake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo safety mtu ambaye anapaa kimo sawa na mchawi anayepigana naye ni labda madhabahu anayosali, labda huyo mtumishi wa hiyo madhabahu naye so high. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtumishi naye apande juu zaidi, alafu ujikute kwamba unapaa kwenye mbawa za kuhani fulani. For my ministry to go far, I need another eagle who has bigger wings to carry me. Do you believe? Mnaamini watakatifu? Kwa hiyo sometimes I have to visit another eagle so that I can soar high. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Pokea hiyo sauti kwa jina la Yesu. Pokea hiyo sauti kwa jina la Yesu. Pokea hiyo sauti kwa jina la Yesu. Utoke hapa utaenda kuitwa tena. Leo hii kuna mtu anaambiwa Samuel, Samuel, alafu ataambia nena mtumishi wako na kusikia. Kilicho ndani ya sauti iliyokuita ndicho kinachobeba mwito wako unapokipokea. Ndicho kinachobeba baraka zako unapoitikia. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati Mungu ananipa hili somo akaniambia ongea na wanandoa, na mimi naongea na wanandoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanandoa uliye mahali hapa, ndoa mpya, ndoa ya zamani, ndoa tarajiwa, sikiliza. Biblia inasema na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Maana yake ndani ya ndoa sauti zinatakiwa kufanana. Huyu akisema A, huyu akisema B, ama huyu akisema A alafu kwa sababu ya ugomvi ukatengua A ya mwenzako ukaifanya B, hamfiki malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia nenda kawaambie wanandoa wanapokuwa kwenye ugomvi usitengue neno la mwenzako, neno ambalo limebeba baraka. Sometimes umeshai kuona hichi kitu kwamba mnakuwa pamoja, kwa hiyo kwa sababu ya hasira unaambia sasa tuone, si umejifanya hivi na hivi. Mimi nakwambia, mimi nikikasirika, mimi naenda nasali mwana. Mimi nasali, wewe upo hapa nyumbani na pombe pombe zako. Mimi nikikasirika hiyo tenda upati. Wewe unijui. Alafu kwa hasira pia unaondoka unasema reke kora kakira. Riko kora kaka. Nisikilize, wewe ni mtu mmoja umegawanywa mara mbili. Umenielewa? Wewe ni mtu mmoja umegawanywa mara mbili. Nusu yako ni muha, ndio maana mbishi. Alafu nusu yako ni mngoni. Sasa unadhani kwamba we ni mtu tofauti. Kwa hiyo muha wako, samahani kama kuna muha wako amekurudia na pombe hapa. Alafu umemfokea, mmegombana, afu kaambia mimi unajua tunaweza tukabishana, lakini at the end of the day bana we afu usinipandishie hivyo, sawa? Mimi nikichukia, mimi si nimekuuliza umefanya, nikichukia kitu chako akiendi, kile kitu sio chake. Sometimes yeye akikaa vizuri hata wewe unastirika. Kwa hiyo sitara iwepo kwenye maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Iwepo kwenye maneno. Tukikasirika mara nyingi tunapendaga kuonyesha kiwango cha nguvu zetu. Amina. Tukikasirika tunapenda kuonyesha. Ndio maana unakuta mtumishi akikasirika anajitetea sana. Mimi nilipoitwa Mungu alitokea. Huwezi ukashindana mimi ukashinda. Wapo watu humu ndani unashindana na mimi. Kwa hiyo unaposhindana na mimi anajitetea. Ndio maana na wewe kwenye ndoa unajitetea kwamba mimi nikichukia, mimi hivi umetengua. Kuna tenda umeshazitengua, kuna baraka umezitengua, kuna sehemu mtakiwa mvuke. Shetani anajua kwamba nyinyi na Mungu anajua kwamba you are not perfect. Kwa hiyo kuna muda lazima mgombane. Mkigombana pale, sauti ina nguvu na kilichobebwa ndani ya sauti. Mimi nikikuona umenitamkia neno baya, nikwambie ukweli, sikuachi umalize. Mimi binafsi nikikuona umetamka neno baya, lazima pale pale niachilie na mimi kibebeo changu, kwa sababu kibebeo changu kina damu ya Yesu ndani. Nitalidaka afu nitaambia hili sio, umeniambia hivi na hivi, nimekusikia, mimi sio, mimi hicho hakitanipata. Sikujibu kwa jeuri, labda una mara nyingi wanaotamka hivyo wamekuzidi, si ndio? Nikishindwa kutamka kwa sauti, nitatamka kwa ndani kwamba nafuta neno lake kwa damu ya Yesu. Amina. Sauti ilisimama kinyume na Kaini, Mungu akasikia. Akaambia Kaini, mmezaliwa mapacha lakini mwenzako simuoni. Alafu naisikia sauti yake inanililia ardhini. Sauti ya mtoto wangu inanilia ardhini, hutopanda ukavuna. We fikiria maisha yako yanategemea kilimo, na Mungu anakuambia ardhi itakukataa. Ardhi itakukataa. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, kwa sababu sauti ya Habili inanililia ardhini. Kuna watu mnatakiwa kwenda msimu mpya, mnatakiwa kuvuka, lakini kuna sauti nyingine unakaa na wewe nyumbani inakulilia. Sometimes mwenzako anavaa chini chini, Bwana Yesu apewe sifa. Ama wewe unavaa chini chini, unasema hivi na hivi, fulani huyu, fulani huyu, fulani huyu. Haya, ngoja tuangalie. Unaposema ngoja tuangalie, na mchawi anasema ngoja tuangalie, tofauti yako na yule mchawi wa nje ni makeup. Kanisa, umeelewa? Sauti ina maana sana kile kibebeo kikiingia kwenye kazi. Inaweza ikawa kama ni kitu cha kuchekesha, lakini leo utarudi nyumbani utafuta maneno. Kuna watu hatupambani nao kwa sababu ya, hatutapambana nao kwa kuwaonyesha nguvu, kutengua vitu vyao. Tutapambana kuwabadilisha kwa kuwa sisi tuna nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. People of God, listen. Kuna watu wanaweza wakaendelea kuishi na roho na mwili, lakini nafsi ikawa mateka. Nataka uandike hichi, a scattered soul cannot create. Nafsi iliyotawanyika tawanyika haiwezi kuumba. Ndio maana shetani Anapofanya vita na mtu ili aweze kumshinda, anahakikisha nafsi yake imetawanyika. Na nafsi inatawanyika kuna muda kwa sababu ya sauti, kuna muda kwa sababu ya soul ties. Labda umekuwa na mahusiano ya kimwili na mtu ambaye ana shida kwao. Shida ya kwao ni stagnation. Kwa hiyo part of your spirit, your soul is stagnant. Part of your soul has poverty. Part of your soul has bitterness. Kwa hiyo soul yako imetawanyika. Nini ufanye ili kuikusanya? Maombi ya toba ili nafsi yako ikusanyike pamoja. Nafsi zetu ni kama maji katika ulimwengu wa roho. Mimi naweza kuja na maji hapa na wewe ukaja na kikombe, na kila atakayechota ataenda nyumbani kwake. Lakini yale maji yametoka kwenye ndoo yangu. Ndivyo ambavyo your soul can be multiplied outside because of the people you sleep around with. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kuwa uko multiplied huku na huku, majibu yakija hayawezi kukufikia moja kwa moja because you are multiplied. Sometimes you are bitter, sometimes you are broke, sometimes you are giving up. Bwana Yesu asifiwe. Pokea sauti yako, nafsi yako ikusanyike kwa jina la Yesu. Pokea sauti yako kwa jina la Yesu. Ukitoka kwenye ibada nenda katengue, uyakumbuke kuna sehemu kuna vitu umezuia, vitengue, vitengue, afu tumia hiyo sauti kumtengeneza huyo mtu. Nimemaliza huo ujumbe wa wanandoa kama Mungu alivyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Nenda pamoja na mimi mstari wa 10. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Maana yake kama kuna sauti inakulilia, kuna kitu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kujua umefanya nini ama anajua? Mungu anajua, anataka maelekezo. Mungu alipouliza umefanya nini, alikuwa anajua kabisa huyu kaua. Kwa hiyo Mungu hakuwa anataka kujua, alikuwa anataka toba. Alikuwa anataka kuungama kwa yule mtu, alikuwa anataka kuungama. Lakini bado ukiendelea kusoma hapo utaona majibu ya jeuri. Anaambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Basi Mungu akamwambia, hiyo ardhi ambayo imepokea damu ya ndugu yako ikikulilia, kazi ya mikono yako ndio imeishia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine maisha ambayo Kaini aliishi. Kumbuka Kaini baada ya pale aliendelea kuishi, si ndio? Biblia inasema aliinuka pale akaenda kuoa mwanamke, akaishi huko mpaka akawa na wajukuu, lakini maisha yake yote alikuwa akipanda avuni. Na Mungu hakusema Kaini akipanda hatovuna, alisema tutakula kwa jasho. Maana yake Kaini alikuwa akitoka jasho anavuna, lakini awamu hii adhabu imekuwa mbaya zaidi, akipanda eka 100 havuni kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes vitu vyako, mambo yako yanakauka kwa sababu ya sauti zinazokulilia. Labda kuna sauti inalia na ina haki na ina uhalali. Hiyo sauti inanyamazishwa na Eloi Eloi. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka msalabani Yesu alifanya vyote ambavyo vinafungua vifungo vyetu vya leo. Msalabani pia alilia. Kwa hiyo msalabani palitoka chozi linalonyamazisha chozi la leo linalokulilia. Bwana Yesu apewe sifa. Ignorantly umewahi kugombana na baba au mama? Sana sana mama ndo analia. Unagombana na mama afu anakulilia. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua hivi vitu vipo madam unaishi duniani, si ndio? Mmegombana alafu akamimina machozi, akamimina machozi kwa ajili yako. Yale machozi yanaweza kawa yametoka emotionally na yeye kwa sababu ni mama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utayafuta kwa machozi ya Kristo. Amina, ili asije akastand huko. Most of us, maybe most of you, you have parents ambao mmeconnect nao sana, na those who are connected ndio hao hao ambao wanagonganaga. Umenielewa kanisa? Hawezi akagongana na ndugu yako aliye mbali, yule kashamuelewa kwamba yule anaweza akashika siku moja hata ngumi akamwambia mama nitakupa. Kwa hiyo yule mara nyingi hawezi kugombana naye, lakini wewe hapo shosti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata anaweza akakuita njoo. Mkaenda mkayajenga mkayajenga mpaka mkayabomoa. Alafu mkishayabomoa akafanya fwe. Akamwambia huyu naye uzee umemjia vibaya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Uzee umemjia vibaya ukaondoka shwa. In the realm of the spirit everything counts. Amina, kila kitu kina maana. Yesu alilia Eloi Eloi, alikuwa anamuita Mungu. Na wewe utasimama utaambia Mungu, yale machozi uliyotoa pale msalabani, natumia hayo machozi kunyamazisha kila chozi linalonilia kwa damu ya Yesu. Kila chozi linalo kinyume na mimi msimu mpya nalifuta kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na kanisa hivi watu wanakuwepo mbalimbali. Sijui labda upo hapa umesomeshwa na mtu toka form 4 umemaliza degree. Yupo mtu wa hivyo namjua, amesomeshwa na mwenzake, amemaliza degree, akajua kuvaa viatu virefu, alivyopima kiatu chake kawa mrefu kuliko yule bwana. Akamwambia nataka mtu mrefu kuliko mimi. Nataka mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba analia mpaka leo. Kinachomkuta huyu mwingine, kinachomkuta huyu, Bwana Yesu apewe sifa. Kinachomkuta huyu ni kwamba kila akiingia kwenye mahusiano anakaa si chini miezi miwili, miezi miwili mitatu, anatoka, anatoka, anatoka. Amerudi sasa hizi anataka tena olewe na yule, yule kashaoa. Bwana Yesu asifiwe. Labda upo hapa kuna mtu anakulilia kiuhalali. Labda upo hapa kuna mtu ana uhalali katika ulimwengu wa roho kwa sababu labda ni mzazi. I'm telling you, maybe you are here, there's a parent. Your parent is crying. Na kuna machozi ya kushirikishi. Ndio hayo shetani anayatumia kinyume na wewe. Machozi ambayo ya kushirikishi. Kuna vitu analia, labda mlikaga mkaongea. Ama alikutegemea, alitegemea kitu fulani, alafu akijatokea analia. I am telling you the truth. Ukiona unaomba sana, alafu mambo yanazidi kuwa magumu, alinifundisha hichi mwenzangu, mambo yanazidi kuwa magumu, usiendelee kuviomba vile vitu sana. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye toba. Rudi kwenye toba, anza kuuliza Mungu, kuna faili gani linaletwa mbele yako kila siku? Kuna faili linaletwa mbele yako kwa ajili yangu mimi. Yaani kila nikitaka kutoboa, kila nikitaka kupiga hatua, kuna mashtaka wanakuja wanakufunulia. Mungu unamfungulia kweli njia huyu, huyu, huyu vitu alivyonifanyia huyu, unamfungulia njia. Na yale mashtaka yakiangaliwa mbinguni yakionekana kweli, malaika wanaambia mpelekee sauti ya toba. Ndio hii unaambiwa sauti ya toba, sauti ya toba, sauti ya toba. Nenda kakae mtakatifu. Kitu Mungu amenifundisha, I am telling you the truth. Kuna vitu unafundishwa na wewe mwenyewe pia unajikuta vinakuuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ni vinawakuta watu wengi waliookoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kakae chini, omba. God is good. Nenda kakae chini, futa maneno. Futa maneno uliowatamkia. Na kuna wengine kule wanajaribu kurecover labda na wewe ndio uliwashambulia. God is good. Nenda sasa hizi katulie kwenye toba. Sijajua ni kwa nini, lakini Mungu ameachilia sana roho ya toba hii miezi. Sijui kama umeona hicho. Ameachilia roho ya toba, kuna matengenezo anataka kutoka kwetu. God is good all the times. Kanisa, unanielewa? Hii injili inaeleweka? Sauti ya toba ishuke juu yako. Sauti ya toba ishuke juu yako. Moyo unaotaka nikutie ni kwamba kuna watu wana claim wana uhalali alafu hawana. Hao akilia hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Sikufariji na kuambia kuna watu wana claim wana uhalali, lakini ulimwengu wa roho hauwapi uhalali. Au wakilia hawana shida. Na ukiwa na kesi hiyo, kinachokupiga kinaitwa maonezi. Na ukijua unapigwa na maonezi, unakuwa na ujumbe wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuleta ujumbe mpya kama ujumbe wa kutengeneza haujaufanyia matengenezo. Kwa hiyo ukiona kuna jumbe zinakushukia mpya, maana yake kuna roho za maonezi. Bwana Yesu asifiwe. Sio roho za uhalali. Kuna roho za uhalali na roho za uonevu. Unanielewa? Roho ya uonevu ni roho gani? Ni roho ambayo inaendelea kukujaribu kukufunga wakati imeshaondolewa kila uhalali wa kukufunga. Unanielewa kanisa? Shetani hana mpango wa kuacha kukujaribu milele. Shetani hana mpango wa kipindi ambacho atanyosha mikono asema nimemwacha milele. Lakini kuna kipindi unakuwa exempted. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unatengwa, unawekwa kando kwa sababu toba yako imeridhiwa. Mungu amekuridhia kwa jina la Yesu. Mungu amekuridhia kwa jina la Yesu. Moja ya assignment nilipewa Ijumaa, Mungu aniambia omba toba tu kwa ajili ya watu wote. Omba toba ya ukuhani, omba neno la Mungu liumbike ndani ya watu. Na kuna kitu mimi nakiona kimeumbika ndani yako. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Biblia inasema hakuna wa kutuhesabia mashtaka, Kristo ndio mwenye kutuhesabia haki. Naomba mtu anisomee hilo andiko. Warumi 8 nadhani 31. Ananiambia Kristo ndio mwenye kutuhesabia haki. Maana yake baada ya ibada hii usiendelee hata siku moja kuamini kwamba eti kuna mambo kuna toba umeomba na haijakubaliwa. I must make it clear now. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 ni andiko limeshushwa hapa sasa hivi. Warumi 8.
Mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki? Pigia mstari hilo andiko. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Naomba nifundishe hii toba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifundishe hii toba kupitia ile andiko. Anasema ni nani mwenye kutushtaki? Kristo ndio mwenye kutuhesabia haki. Nisikilize kwa makini. Kuna toba ulishaomba lakini umekosa imani ya kupokea. Imani ya kupokea ni imani gani? Ya kuamini kwamba ulichotubia Mungu ameshakiondoa. Kwa nini hauamini Mungu amekiondoa? Kwa sababu hauoni physical manifestations. Kuna physical manifestation bado haujaziona, kwa hiyo unaamini kwamba Mungu bado hajakusamehe. Kuna imani ya kuomba na imani ya kupokea. Amina. Unahitaji imani ya kupokea kama unavyohitaji imani ya kuomba. Kwa hiyo Mungu pia ananiambia kuna watu nimeshawasamehe baadhi ya vitu, kuna uhalali nimeshaondoa, lakini anayewashtaki anawashtaki kwa sababu ya udogo wa imani ya kupokea. Hao hawapo kwenye toba, wapo kwenye kuomba imani ya kupokea. Kanisa, unanielewa? Kuna watu wanatakiwa wamwambie Mungu, naomba imani ya kupokea, imani ya kuamini nimesamehewa. Nikitoka kwenye toba mimi naondoka na ujasiri wa Warumi 8:33 kwamba Mungu ndiye ambaye ananihesabia haki, hakuna wa kunishtaki. Kanisa, unanielewa? Pokea msamaha wako kwa jina la Yesu. Ukafutiwe hatia kwa damu ya Yesu. Hakuna hatia kwako wewe ambaye Mungu amekuhesabia haki. Mshtaki akija na ile hati, nisikilize, hati za mashtaka zikiwa hivi, zikiwa hivi, damu ya Yesu ikiachiliwa kwa toba, hati zile karatasi zinaweza zikabaki kwa shetani, lakini kinachotokea shetani akienda mbele kwa Mungu zinaonekana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Zinaonekana, kuna nini? Mbona mimi sioni ulichoandika? Zinaonwa ziko tupu. Sasa unamshtaki nini? Hana mashtaka, mwache avuke kwenye msimu mpya kwa jina la Yesu. Hana mashtaka, mwache apite kwa jina la Yesu. Ndio maana unashangaa Mungu amekurudisha kwenye toba, Mungu amekurudisha tena kwenye maombi. Kristo anakuhesabia haki. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ni vitu vingi Mungu ameniambia leo tuviombee. Kingine ni labda uliwahi kutolewa mahali ama kuchumbiwa uchumba ukavunjika, ama ulitolewa mahali alafu hamkuoana. Watu kama hao mkishaachana wanatamka maneno, na kinachompa uhalali ni mahali yake aliyotoa. Kwa hiyo katika misimu yako mipya ya mahusiano mapya, kinachosimama kinyume na wewe ni mahali yake. Kinachosimama kinyume ni posa yake na matamko nyuma ya posa. Ndio maana unakuta kuna mtu ametamka, kama sitokupata mimi hutopata mtu mwingine. Nini kinayapa yale maneno nguvu? Kwani mimi sina nguvu pia nikitamka maneno? Kwa nini maneno yake yana nguvu zaidi? Maneno yake yanasindikizwa na sadaka. Kuna watu ni makuhani wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Natamka kama kuhani wa Mungu, nafuta maneno yake kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno yake kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo leo tutakaa kwenye toba ya namna hiyo, toba ya sauti na kilichobebwa ndani ya sauti. Kilichobebwa ndani ya sauti kinaweza kuwa sadaka ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kinaweza kuwa sadaka ya kuwakusanya watu pamoja. Mliwakusanya watu pamoja, familia mbili zikakaa pamoja, and maybe it didn't work. Bwana Yesu asifiwe. Ama posa ilitolewa ukakaa ukawaza, huyu nikimwangalia, kila kuna mtu ukimwangalia unasikia sauti za reverse. No, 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 no. Sasa hata kama mimi sio nabii sioni sana, lakini hii sauti ya kile careful the car is backing up unaijua. Sasa unaona huyu mimi leo ndio tunaenda kutengeneza maisha, lakini kila nikimwangalia nasikia careful the car is backing up. Unaambia bana, ba mtu baba mtu, mimi nilikuwa na mtu wangu bana lakini tulikuwa tuna matatizo hapa katikati, ndio sasa tumerudiana. Ha! Bwana Yesu apewe sifa. Matamko anayotamka unaweza ukahisi ni kichekesho. Matamko yanayotamka yana mashahidi. Mashahidi ambao walikuja kwenye ulimwengu wa mwili wanahudhuria pia matamko ya ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu ametupa wazee 24 wasiotoka kitini.
Sio, unaelewa? Unapotamka wewe, wazee 24 wameketi kitini, wanamwambia Mungu mtakatifu, mtakatifu, na wao wanashiriki kutengua, na tengua pamoja na wazee 24 kwa jina la Yesu. Kikao kilichokaliwa na wazee labda wa ukoo fulani wakasema, aha, ilikuwa hivi kweli, na sisi tukakaa na tukaagiza mpaka mimi nikasema blanketi la bibi sijui nini, Bwana Yesu apewe sifa, koti la babu, na ukapeleka, alafu leo imekuwa hivi, itakuwa hivi na hivi na hivi. Na tamka, kuna wazee ambao wamezidi wazee wote, wanaitwa wazee 24. Nasimama pamoja nao kwa nafasi Mungu alionipa, nafuta hilo neno kwa damu ya Yesu. Sauti ina nguvu sana. Natamka kwa jina la Yesu, neno limefutika kwa damu yake. Mashtaka yako yanasoma hivi. Mashtaka yako yanasoma hivi. Amina. Misimu mipya vinavyowazuia watu kupiga hatua ni mashtaka, vilio, sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti zinasimama misimu mipya. Kuna misimu mipya itakiwa kuhubiriwa madhabahuni. Hey, msimu mpya. No, kuna misimu mipya inaingia kimya kimya. Unanielewa? Hiyo misimu ikishaingia, ukijua kwamba umeingia msimu mpya, siku 3, 4, 7 unakaa magotini. Sio lazima hata upige magoti, hata wakati unakunywa chai. Unasema ile sauti. Mimi naweza nikaa nakunywa chai hapa, kumbe sauti ndio inainuka. Kwamba mbona naona kama anaonyesha nuru. Hujai kuona hiyo hali? Mbona kama anaonyesha nuru ndio anavuka. Mimi wakati wa kunywa chai siombei tu chai, kwa sababu Mungu anajua lazima ninywe chai. Ninachoomba wakati wa kunywa chai, nainyamazisha hiyo sauti kwa damu ya Yesu. Nainyamazisha ile sauti inayokupigia kelele kwa damu ya Yesu. Ile sauti ambayo inasema you will never know peace, I speak you will know peace in Jesus name. You will know peace in Jesus name. You will know peace in Jesus name. Covenant of peace, covenant of wealth in Jesus name. Sio unaionaje ibada ya leo, lakini kitu cha tofauti sana. Nilikuwa naona damu ya Yesu inazunguka hapa juu, alafu inatengeneza mlango, na sasa hizi ninaona bado hicho kitu kinatokea katika jina la Yesu. Pokea majibu ya maombi yako kwa jina la Yesu. Pokea kumuitikia usiku wa leo kwa jina. Sauti ya damu yake ikawe na nguvu kwa sauti yoyote. Sauti ya damu ya Yesu ikawe na nguvu kwako kwa jina lake. Sauti ya kupokea msamaha ikawe na nguvu, ukaamini msamaha kwa jina la Yesu. Pokea msamaha kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaamini hili, Jumapili ijayo kuna shuhuda kubwa zinakuja kwenye hii madhabahu. Na sio za mtu wa nje, ni mtu ambaye yupo kwenye hii ibada leo. Kuna watu nazungumza kwa jina la Yesu. Njoo Jumapili ijayo, kuna watu hawajawahi kushuhudia. Mungu ananipa nafasi tatu. Kuna shuhuda tatu wiki ijayo. Kwa hiyo tumefungua mlango wa shuhuda. Unashuhudia wiki ijayo kwa jina la Yesu. Utashuhudia kwa jina la Yesu. Ikawe kwako. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba toba. Ninaomba mikono yangu iwe na damu yako. Kwa neema yako ninatumia hii damu kufuta hati za mashtaka zinazonishtaki. Labda kuna watu wenye mamlaka kwangu, labda baba yangu, labda mama walinililia. E Bwana Yesu, yale machozi yalitoka, mbingu hazikuyashika, lakini kuzimu imeyatumia kinyume nami. Mali zangu, baraka zangu wamezizuia kwa uhalali. Ninaomba damu yako Yesu, damu yako Yesu ikafute hizo hati mbinguni, kuzimu, duniani, ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu nazifuta hizo hati, nazifuta hizo hati kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, yale machozi nayafuta kwa machozi yako Yesu, maana wewe haukuwa binadamu, ulikuwa Mungu na ukawa binadamu ili mimi niwe mwana wa Mungu. Machozi yaliyonililia yasiyo ya uhalali, ya kuhani wa shetani, ya kijana, ya binti aliyetumwa na kuzimu kwa kujua ama kutokujua, yale machozi na yafuta kwa machozi ya Eloi, Eloi lama sabakitani, Eloi, Eloi lama sabakitani. Ulilia ukaishiwa machozi ili mimi nisililiwe nikakwama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hati za mashtaka, hati za mashtaka, uliyeshikwa, uliyeshikwa na mikono ya adui yangu, ninakuchana, ninakuchana, ninakuchana. Hauna uhalali, hauna uhalali, hauna uhalali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.